Safari ya The Blues yavunja mioyo ya mashabiki. Mng'ao halisi wa The Blues waonekana kufifia katika msimu wa hivi karibuni. Chelsea Football Club ni klabu yenye umaarufu na historia mwanana katika kuliwasha kandanda la Ulaya. Ni klabu iliyokuwa ikifanya vyema na ilibeba matumaini kwa washabiki wake kutokana na kiwango kilichoonyeshwa na klabu hiyo. Lakini kitu cha kushangaza hivi karibuni, Chelsea Football Club maarufu kama The Blues inakabiliwa na kipindi kigumu sana katika historia yake, hali ambayo imeleta huzuni na kuvunja mioyo ya mashabiki wake duniani kote. Hivi karibuni matokeo ya mechi za pre-season yamekuwa mabaya mno na kuibua maswali mengi kuhusu hatma ya timu hiyo msimu ujao. Yameleta picha halisi ya kile kinachoonekana kuwa ni kuporomoka kwa kiwango cha timu hiyo maarufu. Katika michezo sita ya pre-season, Chelsea imeweza kuondoka na ushindi mmoja pekee, huku ikipata sare mbili na kupokea vipigo vitatu. Hii ni dalili mbaya kwa timu inayotarajiwa kushindana kwa nguvu katika ligi kuu ya Uingereza na mashindano. Pia hali hii imezua maswali mengi miongoni mwa mashabiki na wataalamu wa soka. Lakini kwa sasa mashabiki wanabaki na matumaini kuwa The Blues watapata njia kutoka kwenye giza hili la kushuka na kurejea kwenye mafanikio. Hata hivyo, bila mabadiliko ya haraka, Chelsea inaweza kukabiliwa na msimu mgumu zaidi kuwahi kutokea. Niliandaa na kuweka sauti ni mimi Rehema Shaibu, Rebella.
Sterling down the line for Dewsbury Hall, clipped his cross up, Guiu attacking it, and it's in, and it's two, and it's Marc Guiu who gets the goal, created by Kiernan Dewsbury Hall. Two summer signings linking up to great effect.